Haleluya! Nataka niongee na wajinga walioko makanisani, waliotekwa, wamegeuzwa kuwa misukule na vitega uchumi vya watu wanaoitwa wachungaji, manabii, maaskofu. Neno la Mungu alikutaka mchungaji, askofu, nabii anufaike. Neno la Mungu lilitaka watu wote wanufaike. Imeandikwa, kama Kristo alivyotoa uhai wake kwa ajili yetu, vivyo hivyo wachungaji imewapasa kutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Vivyo hivyo iliwapasa manabii, wachungaji wawe kipaumbele kujitoa ili wengine waendelee. Lakini matokeo yake wao tu ndo wameneemeka. Watoto wao wanasoma kwenye shule za boarding, wanasoma shule za Ulaya, lakini watoto waumini wao wamechoka, wamechoka kama mbwa ambaye hana uwezo hata wa kubweka. Akitaka kubweka lazima aegemee ukuta. Amechoka. Ndugu, shtuka, utatapeliwa mpaka lini? Mungu mwenyewe makusudi yake hayakuwa hayo. Anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo. Wokovu ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe, sio kwa ajili ya kumnufaisha mtu mmoja. Ninapanda roho ya ubahiri ndani yako katika jina la Yesu, sio roho ya kujitoa. Watoto wanaendelea kuwa na njaa, unajitoa. Kuna watu wameuza nyumba, wameuza viwanja, wamefilisika mitaji, halafu kuna lizezeta limoja linaitwa linabii, linaitwa limchungaji, linaitwa liaskofu, limefilisi kila kitu, halina huruma. Mihubiri ya siku hizi na roho mbaya, mikatili. Na waonya kwa damu ya Yesu, mtaendelea kuwa wajinga mpaka lini? Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Nani aliyewaloga? Wewe umepata nini? Ngoja nikwambie, ukitaka kujua kwamba utoaji wako ni sahihi, angalia litani ya ile sadaka. Imeandikwa hivi, mkono utoao, heri mkono utoao kuliko ule upokeao. Maana yake una baraka nyingi ule mkono unaotoa kwa uelewa sahihi, bila kujiumiza, bila kuumiza watoto, bila kumuumiza mama, bila kuumiza moyo. Anasema hivi, huyo ana baraka kuliko anayepokea. Sasa wewe si umetoa, nabii amenunua gari, amejenga nyumba, mchungaji amejenga nyumba, wewe una nini? Kwa mujibu wa Biblia, wewe ulitakiwa uwe na gari hata tatu, uwe na nyumba hata nne, kwa sababu umetoa kwa uelewa sahihi. Lakini je, wewe umepata nini? Umepokea nini? Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Maanake yule anayetoa kwa uelewa sahihi atakuwa na baraka kuliko anayepokea. Lakini ndugu yangu, umekuwa kitega uchumi, umefilisiwa mali zako, unaendelea kuibiwa na kutapeliwa, wala huwezi kujitetea. Mimi tu kukuletea habari. Biblia inasema hivi, watu hawa wameibiwa na kutekwa, wameibiwa wote, wametekwa, wamekuwa mateka. Huwa unasomewa andiko unafikiri kwamba eti wametekwa na waganga wa kienyeji. Wengine mmetekwa na wachungaji kwa mazezeta, mmetekwa na manabii kwa mazezeta. Mimi naichomoa roho ya uzezeta ndani yako kwa jina la Yesu. Akili fanye kazi. Marufuku kutoa sadaka kama nyumbani hakuna chakula, asema Bwana wa majeshi. Marufuku kutoa sadaka huku watoto nguo za shule zimeisha, watoto wanatembea mpaka matako yanaonekana, eti napeleka sadaka ili ubarikiwe. No, hiyo kwanza umeshabarikiwa. Biblia inasema yeye asiyewatunza wa kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Wewe ni mbaya kuliko mpagani, ni mbaya kuliko mlevi, ni mbaya kuliko muuaji, ni mbaya kuliko hata wanaotaka kuuza bandari, ni mbaya. Umebebeshwa matango poli. Mtu wa Mungu, hebu shtuka. Biblia inasema walitoa kwa moyo wa upendo. Mnasurutishwa kununua gari. Niliwahi kushuhudia askofu mmoja anataka kununua gari fulani hivi aina ya zamani. Anasema kwamba gari hili limeisha, nataka ninunue gari nyingine. Hivyo akatoa tangazo kwa kila mshirika atoe 5,000 mpaka makanisa yaliyoko kijijini. Kanisa halina umeme, Kanisa halina mabarabara mabovu, wananchi wanaishi maisha magumu, wanalima vibarua wapate, wanafanya kazi za ngumu, wanakuwa wasaidizi wa mafundi, eti wanatafuta 5,000 ya mchango wa gari la askofu. Huo ni uzezeta, nasema huo ni uzezeta. Watu kama hawa Nyerere aliwapinga. Nyerere hakuwa mlokole kama wewe, lakini alisema hivi, huwezi ukachukua mali kwa maskini ukapeleka kwa tajiri. Akasema ni mfumo gani huo? Mfumo shetani. Kwa hiyo hebu angalia leo jinsi mnavyofilisi, jinsi waumini walio na hali mbaya, lakini mchungaji umejinemesha. Mchungaji kila siku ni kuhimiza michango, tunajenga kanisa, tunafanyeje? Waumini wamechoka. Mtu wa Mungu, iweni na huruma, iweni na huruma, iweni na huruma, iweni na huruma. Wanalala njaa waumini. Mmejenga manyumba ambayo hata waumini hawawezi wakafika. Mmejenga hospitali lakini wanatibiwa kwa hela. Mnajinufaisha nini tu? Kizazi hiki kina roho mbaya, sijawahi kuona, sijawahi kuona. Naongea na walokole, naongea na wachungaji, na wewe utatapeliwa mpaka lini? Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Wacheni watu watoe sadaka kwa moyo wa kupenda. Mnawalazimisha watu watoe michango, mnawaambia ahidi, ahidi, halafu akishaahidi unamwambia iondoe nadhiri yako. Pumbavu! Nadhiri ni kitu ambacho mtu anakiweka na Mungu, sio umkomandi kuahidi, halafu anapokuwa ameahidi hana kitu, unasema kwamba eti ni nadhiri. We umekuwa Mungu, umekuwa Mungu, eti iondoe nadhiri yako. Uliweka nadhiri kwa Mungu. Unajua maana nadhiri? Nadhiri ni mapatano ya mtu na Mungu, kwamba Mungu ukitenda hili na mimi nitatenda hili. Lakini ninyi mnaambia tuna mchango, tuna mchango wa kanisa. Tunajenga nyumba ya mchungaji, kila mtu ahidi. Wengine wanaahidi kwa sababu ya ile pressure. Anamwona jirani yake ameahidi, mimi natoa 200,000, na yeye anajilopokea, na mimi natoa 50,000, wakati hana kitu. Mwisho wa siku akishakosa 50,000, unaanza kusema iondoe nadhiri yako, utapigwa na Mungu. Mungu hawi lazima wapumbavu. Wewe ndo mpumbavu kwa jina la Yesu, na mimi nakuonya kwa jina la Yesu. Acheni kutapeli watu wa Mungu, acheni kuchezea watu wa Mungu. Hii dunia sio ya kwenu. Watu wa Mungu, shtukeni. Ukimwona mtu anakuambia kwamba ukiona mchungaji alikwambia uahidi, ukaahidi, lakini amegeuza kibao anakuambia kwamba iondoe nadhiri yako, mwambie wewe ni tapeli kama matapeli wengine. Na waonya kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kanisa hili. Najua naongea mnachukia, mnanisagia meno, lakini haina budi, vyovyote iwavyo lazima kweli isemwe. Amen.